It's a political battle the North Rift region knows so well, it even has its own name, the Battle of the Rutos. And this time round, it played out openly at a meeting in Bomet County during a fundraiser at the county's stadium. Governor Isaac Rutto accusing the deputy president of hiring political mercenaries to intimidate local leaders, a claim that did not go down well with the William Ruto supporters at the meeting.
And musiponyamaza hii mkutano itakwisha. Can you tell those fellows to stop the singing? If you don't do it, hii mkutano itakwisha in the next few minutes. Msituletee upuzi hapa. Mnasikia? Msituletee upuzi hapo. We have got no upuzi here. We want to do harambee vile tumekuja.
And when Deputy President William Ruto took to the dais, he was intent on setting the record straight.
Ni tuiyetab ngiro. Kuna maneno hiyo. Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha? Mimi nimekuja hapa na niko nyumbani.
The debacle spared no one, as the leaders who accompanied William Ruto were heckled as well.
Nitaendelea kwa sababu mimi ni mgeni na sikuja siasa na siogopi, na nimewaambia hata huyu Isaac Rutto ni rafiki yangu wa miaka mingi kuliko vile mnamjua.
Kwa naomba tafadhali, siasa yenyu hapa local hapa Bomet, hapana funga mguu naye kwa deputy president. Wacha yeye aende Kenya mzima, wacha apige siasa ya Kenya mzima.
The two leaders hitting back at each other in what could be seen as a tug of war meant to establish political dominance in the region.
Tutaki kuambiwa hapa maneno kidogo kidogo ya pesa nane ambayo haina maana. Hiyo maneno bure. Sawa sawa. Na mimi nimeona maneno hapa iko mzuri. Mimi naona nyinyi watu wa Bomet mumeamua tayari viongozi wenu wa siku zijazo. Mimi nimeona kwa macho.
Hatutaki hiyo upuzi. I'm just telling you that. That's a fact. Kuna mambo hiyo hapa. So we are asking you, national government, tuheshimiane.
The showdown threatened to overshadow the latest Jubilee onslaught on the International Criminal Court.
Let us put the same effort that we have put until we saw the president's case removed. Let us put that effort, all of us, from all arms of government, to ensure that this case comes to an end.
The new push now is to tell the country that William Ruto should not attend further ICC sessions as a protest against the recent admission of recanted evidence. Timothy Otieno, KTN News.
Shilingi 100,000.